Yes, michezo ndiyo kazi yetu. Jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha taarifa zote za kimichezo. Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana, tuendelee kuzichakata na kuzichagiza. Mimi naitwa Ernest Singano, mbele yangu ya kamera nipo na mchungaji wa Simba, mchungaji ambaye alitabiri mengi kuhusiana na klabu yake ya Simba, mchungaji ambaye alisema Simba ambayo kama haitofanikiwa kupata ubingwa wa Afrika basi yeye na mpira atastaafu kuongelea mpira, lakini imekuwa tofauti kabisa. Karibu sana tuzungumze naye, hatujajua ni kwa nini imekuwa tofauti. Bwana mchungaji, upo vizuri?
Si tuko vizuri kabisa.
Mambo yanasonga na mambo yanaenda bila tatizo lolote ile.
Mungu ni mwaminifu sana. Tunamshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi. Yeah.
Bwana mchungaji, mambo ya kimichezo ni mengi sana. Simba kule Misri mambo yanaendelea vizuri kabisa. Majina ya utambulisho bado hayajaisha. Hatimaye Simba wamemuongeza kikosini Nabi Kamara, lakini Simba wanatarajiwa kumtambulisha tena Neo Maema kutokea kule Afrika ya Kusini baada ya Mamelodi Sundowns kumpa mkono wa kwaheri ama kumtakia baraka kutua Simba. Mambo ni mengi sana mchungaji. Kwanza tuanzie hapa.
Kwanza mimi sehemu hiyo nataka niiruke kidogo. Niweke tu utabiri wangu kama nilioweka mwaka jana na ukafanikiwa. Kwamba Simba atacheza fainali kombe la shirikisho, unakumbuka, na yalienda vile vile. Nikakueleza na Yanga atachukua ubingwa wa ligi kuu na imeenda vile vile. Na safari tena kabla ligi haijaanza watu wasema mchungaji akusema. Yanga naiona, Simba naiona bingwa.
Simba mchungaji.
Naiona bingwa. Naiona bingwa kuanzia kombe la shirikisho,
Kombe la klabu bingwa.
kombe la ngao ya jamii NBC pamoja na CRDB. Namuona Simba akiwa bingwa. Yanga namuona, Azam namuona nafasi ya pili. Na Azam kwenye kombe la shirikisho ataenda mbali.
Azam
Na sikilizeni kwa makini hiyo, muandike sehemu.
na kusikiliza.
Mseme mkasema wewe unatumia uchawi, sio? Na mimi naona nasema Yanga, Azam kombe la shirikisho ataenda mbali. Yanga ataishia makundi, hataenda robo.
Yanga mchungaji bana.
Nisikilize kwa makini na kueleza ukweli huo. Yanga ataishia makundi, hataenda robo.
Makundi.
Simba kombe la klabu bingwa ataenda mbali. Baadaye huko ndo sijajua ataenda wapi, lakini ataenda mbali. Huo ni utabiri ambao nauweka na muandike sehemu. Lingine, kuna viongozi hawatamaliza muda wao. Umeelewa? Upande wa Yanga na upande wa Simba. Kuna viongozi hawatamaliza muda wao, wataondoka.
Huo ndio umekuwa ni utabiri tu mfupi mfupi.
Ni mfupi na kueleza hivyo. Pili, kuna wachezaji wataondoka kabla ya wakati. Hiyo ndo kanayo hiyo. Hiyo yani iandike sehemu. Tatu, kutatokea Simba itafanya mambo makubwa mwaka huu ambayo hayajawahi kufanywa tokea nchi hii ianzishwe. Ndio vitu ambavyo nimeviona. Simeelewa mpaka hapo. Na lingine ambalo nimeliona kwa wakati huu ni kwamba mpira wetu unakwenda kukua, unakwenda kuwa mkubwa zaidi barani Afrika. Tutakuwa tishio sasa hivi na sisi Afrika. Ndio vitu ambavyo nimeviona kwa ujumla. Sasa ndio nirudi katika mada sasa ya msingi sasa.
Huo ulikuwa ni udokezi tu kuhusiana na utabiri ambao ameweka mchungaji kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni kama Mamelodi wamebariki Neo Maema kutua Simba mchungaji. Mapema tu asubuhi taarifa wamemtakia kila laheri.
Ni namba 10 ambayo ni captain wa Bafana Bafana atakuwa namba 10 wa Simba Sports Club. Simeelewa? Maana yake utapata winga ambaye ni Abubakari, ni winga Mohamed kutoka Polisi, ambaye ni winga ambaye hawaga ingia kwenye box, anafungia nje ya box.
Mohamed Bajaber.
Utapata aina ya mtu kama Soa ambaye nafasi tatu zote anakuweka. Utampata mtu kama huu ambaye anaanzia benchi, ambaye tumeona matunda yake mpaka amekuwa mfungaji bora. Simeelewa mpaka hapo.
Sahihi.
Tutampata mtu kama Mpanzu ambaye ligi hii kaitikisa. Utampata mtu kama Kibu Denis naye yumo. Utampata mtu kama Mzamiru. Unajua watu wanamdharau sana Mzamiru.
Lakini yupo kama yupo.
Mzamiru mwaka jana alikuwa majeruhi msimu mzima, safari karudi. Simeelewa mpaka hapo. Utampata mtu kama Kante ndani ya Simba. Utampata mtu kama Kagoma ndani ya Simba. Utampata kama Rushine Tolu.
Beki hatari.
Simeelewa? Utapata beki ya kushoto. Umeona bana? Kama Nabi Kamara.
Kama jipya hilo la msimu.
Simeelewa? Wote hao warefu hao. Utampata mtu kama Kapombe.
Na kwa disa kidogo kidogo uweze kuelewa, utampata mtu kama beki mrefu wa Simba huyu ambaye alicheza shirikisho mwaka jana ambao wanamuita Charabu.
Chamu.
Ni Simba ambayo inastahili kucheza fainali kombe la klabu bingwa.
Simba ambao umehitaji hapo mchungaji.
Inastahili kucheza kwa sababu walioko bench na walioko wanaocheza hawana tofauti. Wale walioko bench ndio walipeleka Simba shirikisho barani Afrika. Wameungana na watu ambao wametoka kombe la dunia la vilabu kuja kuisaidia Simba kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo sasa hapo ni kumwachia Mungu. Sana kitu ambacho nimekifanya jana, majina nitayachukua siku ya Simba Day. Kumbuka siku ya Simba Day ndio kuna watu nao wanachukua majina siku hiyo hiyo. Majina yale nitayachukua nitaweka chini ya madhabahu
Majina ya wachezaji wapya wa Simba.
ya Simba. Na nitaongeza, nitachukua na benchi la ufundi, umeelewa? Na nitaandika na marefari. Kuna kitu nilikuwa nakikosea. Nitaifunika pamoja. Kwa hiyo maombi ya siku zote sisi tunapoenda kuabudu, majina yako pale. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuloga majina yale.
Mchungaji, wachezaji wapya wakina Kamara, wakina Bajaber, utaki kabisa wakachezewa.
Mwaka jana kuna mistake nilifanya.
Ukuwalinda wachezaji.
Sikuwalinda wachezaji. Hiyo watu wengi walilaumu sana hiyo. Safari sana wachukua wale wote wale wanakaa sehemu moja na hakuna mtu atanyosha mkono kwa sababu tumegundua kuna wachezaji wanaletwa Simba wana uwezo mkubwa, mwisho wa siku wanashindwa kukriki kwa sababu ya kupigana misumari. Umeona kana kina Mavambo. Mavambo alianza vizuri sana tukasema tumepata star, mwisho wa siku amekuja amedrop. Pili, umeona mtu kama Mutale. Mutale tulimuimba sana lakini ligi ikamshinda. Wakaja kumfungulia mechi 4 za mwisho.
Mwishoni mwishoni kabisa.
Ndio wakaja wakamwambia anaenda sasa.
Kaonekana.
Anawaka dakika za mwisho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavyokueleza ni vitu vya kweli ambao sisi tunaona katika ulimwengu wa roho, ni kuhakikisha Simba wachezaji tunawalinda kwa kuwaombea na kufunga. Bila hivyo watarudi jirudia yale yale. Wenzetu ni wajanja sana. Wajanja wajanja sana.
Young Africans hao.
Wajanja wajanja sana wale watu. Wajanja wajanja sana.
Wana mbinu nyingi sana.
Uone sasa hivi hata wachezaji wao hawasifiwi, wako kimya.
Wametulia kimya.
Wanajua waoga, wanajua kwamba kuna kitu kinaweza kikafanyika. Sisi tunajisahau, tunawasifia watu, mnawasifia, basi wanaenda wanafanya na
Wanafuta wanafanya yao. Mchungaji, majina ya wachezaji wa kigeni Simba amezidi. Wachezaji wapo 13. Naanza na Kamara, yupo Karaboue Chamou, yupo Rushaini ambaye ameingia dirisha hili, lakini yupo Nabi Kamara, lakini pia yupo Joshua Budo Mutale, Kante, wachezaji 13 mchungaji.
Kante.
Kuna jina moja hapo lipo matatani.
Ni kwenye striker pale. Striker lazima mmoja aondoke kwa sababu wako watatu. Umeelewa? Pale kuna Ateba, kuna Mukwala, alafu tuna Soa. Kwa hiyo pale kuna mmoja lazima atupishe. Kwa hiyo kuna mmoja na Nesi atakuwa ni Ateba.
Ateba kwa hili.
Na Ateba ataondoka, Ateba ataondoka.
Kwa hiyo ina maana shughuli ya Ateba imekuwa ngumu Simba.
Ateba ataondoka. Imekuwa ngumu. Naye amekuwa na magoli mengi lakini naona
Dese Mukwala baki ama Joshua Budo Mutale.
Budo mwalimu awe ile ni roho ya mwalimu.
Budo.
Anamkubali. Sisi tulikuwa tunamkataa kipindi kile lakini mwalimu alikuwa hamuelewi. Anamuelewa, anajua kwamba ana kitu kikubwa, sema tu ni mazingira tu yalikuwa magumu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ligi ya mwaka kesho bingwa ishajulikana, nafasi ya pili ishajulikana, nafasi ya tatu ishajulikana. Kwa sisi wa rohoni tunajua.
Ambaye bingwa ni Simba kwa kiroho.
Ya Simba ni bingwa, wa pili ni Azam, wa tatu Yanga, wa nne Singida.
Mchungaji, panga top 4 yako ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio hiyo ishaisha. Ndio hiyo ishaisha.
Ianzie upya sasa kwamba
Simba bingwa, wa pili Azam, wa tatu Yanga, wa nne Singida.
Hii tuweke kama risiti mchungaji.
Hiyo risiti baki nayo na utakuja kuniambia mchungaji ulizungumza. Kwa sababu ukiangalia kwa ujumla ni kwamba Simba huu ni mwaka wake na nyota inaonyesha Simba ni mwaka wake. Inang'aa mno. Kama ilivyong'aa kwenye shirikisho itang'aa kwenye ligi. Na anaweza akacheza mechi, akacheza ligi asifungwe mechi hata moja.
Simba anaweza mchungaji.
Akacheza ligi asifungwe mechi kama moja. Sababu ukiangalia hata ukiangalia ligi iliyoisha mechi zilizofungwa ni kama mechi mbili tu. Si ndivyo?
Young Africans home and away kwenye ligi kuu soka Tanzania bara of course.
Yanga. Ya. Ni Yanga tu alimfunga.
Na nyingine sare. Na Azam FC alimfunga of course mechi kama tatu.
Ni kufungwa kwenye kufungwa.
Azam FC ilikuwa sare.
Alitufunga ni yeye tu.
Yanga home and away.
Alitufunga. Ndio utagundua kwamba sasa uniambie kwa timu ya mwaka jana ile tumefungwa na Yanga vile. Sasa safari hii timu tunayo na tungependekeza sisi tukutane ngao ya jamii na Yanga.
Ngao jamii.
Ili tubishi tumalize mapema kabisa.
Sasa ratiba imeshapangwa, labda mkutane nao finali sasa mchungaji.
Si ndio finali hiyo. Tunaomba tu tusaidie Yanga afungwe na nani, Azam afungwe na Yanga ili tukutane nao ili ubishi uishie hapo, tuanze upya.
Afu nyie mfunge Singida.
Lakini tukisema kwamba tuendelee kukaa ligi mpaka ianze huko itakuwa ni mbali. Nataka mapema mapema sana.
Mnawatamani mapema sana.
Yanga ikiwa haina Ucho, Yanga ikiwa haina Aziz Ki, Yanga ikiwa haina Mzize.
Mnawataka.
Mbona wasafiri wataongea?
Maji wataita mma.
Wasafiri wataongea. Safari wataongea.
Mchungaji, tukiachana na hilo, sakata kubwa jingine limekuwa ni la Young Africans.
Mpira na serikali ama serikali na mpira ni vitu viwili tofauti kabisa. Hiyo ni sera ambayo hata CAF anaijua, lakini kumeibuka milioni 100 Young Africans kuwapa CCM. Hili swala limekuwa linawapa watu mashaka makubwa sana, na Young Africans wakatoa barua wakasema, wakahabarisha umma, wakahabarisha wanachama wao na kusema kwamba zile milioni 100 zimetoka upande wa GSM, si kwenye mfuko wa wanachama. Lakini awali interview ambayo aliongea Engineer Hersi ni kwamba wao kama Young Africans watatoa milioni 100. Hili jambo kwako mchungaji unaliwekaje?
Yanga na CCM huwezi kuwatenganisha.
Yanga
Na CCM. Yaani huwezi kuwatenganisha kabisa.
Ni damu, ni uji na mgonjwa.
Yanga na CCM ni kitu ni kile kile. Unajua mimi ni mwana CCM.
Wewe mwenyewe umekiri.
Mimi mwana CCM damu. Umeona bwana? Kitendo ambacho Yanga wamefanya si kibaya. Umeona bwana? Kwa sababu kuchangia chama chako sio kitu kibaya. Sema sasa kuna miiko ambayo CAF FIFA ameiweka kwamba huruhusiwi wewe ukatoa ukachangia vitu vyote vya kijamii, lakini usichangie vyama vya siasa. Labda tu hicho kipengele tu. Lakini mi engineer sidhani kama kuna kitu kibaya kifanya. Sema tu ule mpangilio. Ule mpangilio ndio ulioleta shida. Ni mpangilio kivipi? Kwamba Yanga wametoa kuipa CCM. Ni mpangilio tu pale umeleta shida. Pale kuna uwezekano kusema kwamba GSM katoa bilioni 1 na milioni 100.
Kuwapa CCM.
Kwa basi.
Lakini Engineer Hersi ndo ameibuka, ndo hapo watu wameweka mashaka.
Ndio maana nasema yeye pale ameteleza. Ndio maana wameomba radhi. Pale wamefanyaje? Wameteleza. Na sisi tusiwekee bango sana. Tukiwekea bango itatugharimu hata sisi. Kuna vitu unaweza kufanya kama unamkomoa mtu, lakini mwisho wa siku vinakurudia wewe mwenyewe. Kwa sababu tukivikomalia sana, rungu linaenda kwa TFF. Umeelewa? Kwa mashindano makubwa tutashindwa tutafungiwa. Kwa hiyo ili kama tunajua ameteleza na ndio maana ameomba nini? Ameomba radhi. Kwa hiyo na sisi tungelipoteze. Sasa waandishi wa habari nao wao wanaona kwamba ni raha sana ile kumsakama kusema kwamba ame marehemu. Nyie hamumjui huyo. Kwa mtu anaitwa Sabobo mfanyabiashara ambaye kutoa hela akawapa Chadema. Sio umeelewa mpaka hapo? Ingekuwa uongozi umewapa Chadema hela, maneno yangebaki yangeonekana kawaida. Kwa sababu umetoa CCM ndo maneno yamezidi. Umeona bwana, inakuwa sio sawa.
Au unawatetea kwa sababu ni chama.
Hapana. Pamoja na kusema mimi ni CCM, lakini kitu alichofanya Hersi mimi niko naye kwa 100%.
Unamuunga mkono.
Waandishi wa habari ndo wanaleta kisununu.
Ila Hersi
Alikuwa sawa tu. Si chama chake. Sikatoka kugombea juzi. Kwani kutoka na ubaya gani?
anasikia anaenda
Hapo wana watu wa Yanga wanaopiga kelele katoa. Sasa Yanga na CCM utaibagua vipi?
wakati wakae wajue kabisa kwamba Yanga na CCM.
Sasa nikueleze sasa. Umoja wa vijana wa Yanga wa Chama cha Mapinduzi una mwenge. Na Yanga nembo kuna mwenge.
Na Young Africans sio wanasema wao klabu ya kupigania uhuru.
Si ndio nakueleza sasa una ni vipi hapo? Haiwezekani.
Yaani uwezo ukawatenganisha Young Africans
Huwezi kuwatenganisha. Na watu wanatengeneza tu ile msuguano ambayo haina maana yote. Kwa hili Hersi nasimama naye.
kwa hili mchungaji,
Nasimama na Hersi. Hana ubaya wote uliofanyika. Ni watu tu wanajaribu kutukuleta. Mbona magoli ya mama mnachukua hela? Kwa hiyo msiseme oh serikali kwa nini tupe hela?
shida zinatoka kwenye mfuko wao.
Kwani ile hela ikitoa serikali mbona unaenda kwenye klabu moja kwa moja? Kwa nini usiseme serikali inaingilia mambo ya mpira? Bado hujanielewa. Goli likifungwa pale, Mzize kafunga goli, magoli matatu. Watu wanapata karibu milioni 30, sio milioni 60. Kwa nini msiseme hivi? Na hela zinakabidhiwa na katibu mkuu wa wizara. Umeelewa? Msigwa. Kwa nini msiseme ah jamani hela hii imekabidhiwa na za serikali, serikali na mpira viingiliani. Kwa nini mkatae hela? Leo mtu katoa tu milioni 100 watu wanaongea vile? Hapana, wanamkosea, wanakosea. Na waandishi wa habari wa Tanzania wajifunze kitu. Kuna vitu vingine mnapotezea ili utaifa uwepo. Hii wakiendelea tukifungiwa itawasaidia kitu gani? Itakuwa hajafanya kitu. Kwa hiyo Hersi na bahati mbaya ameonyesha ungwana akaomba na samahani.
Hii inaweza ikaweka matatani ya Young Africans.
Kwa waandishi wa habari wanavyozidi kuna nini sasa? Kulipublish. Watu wameenda paka kwenye page ya FIFA. Umeona bana? Watu ujue hujaelewa. Mimi ni mtu wa peke yake. Mimi hata kama timu yangu si Simba. Si umeelewa? Lakini napenda kuna kitu nakionaga mbali zaidi kuliko wengine wanavyofikiria.
Kitu Hersi ambacho amekifanya ni mahaba ya yeye na Chama. Simeelewa? Yeye na Yanga na Chama utaibagueje? Ile kitu waandishi wa habari wange na kuna jamaa mnoko kwa yule siku aliuliza kabisa akasema Shingapi?
Wapo vipi hapo?
Shingapi Akarudia tena shingapi?
Milioni 100.
Yaani maana yake watu wanatafuta. Unajua watu wamekaa kwa ajili ni ubaya tu, hawataki uzuri. Singano bado hujanielewa. Yaani watu wanataka siku zote wewe ukosee.
Wa kuadhibia hapo hapo.
Wakuadhibia hapo hapo. Kwenye mazuri wao hawana shida na wewe. Wewe wanataka ubaya tu, ubaya tu, ubaya tu. Kuna vitu vingine vya ubaya unaachana navyo na maisha yanaendelea.
Na hapa mashabiki wengi wa Young Africans wamesahau mazuri ya Hersi kwa sababu kwa hiyo
Na mimi hao watu wanaosema vibaya yule bwana watakuwa na watu wa mpira. Simeelewa? Ndio sehemu ambayo ingebidi nao waitetee ile sehemu ipite, maisha mengine yaendelee. Ila naona kila siku linaibua hilo hilo. Wameomba mpaka msamaha jana kwamba yamefanyaje? Yamepita jamani, tunaomba msamaha. Mtu akishachutama kakubali. Sasa nyinyi bado mnaendelea kusakama. Nini inakuwa haileti picha nzuri.
Mchungaji, tumezungumza kwa upana kuhusiana na sakata la Young Africans, lakini pia tumewazungumza Simba namna ambavyo wanakita kambi yao kule nchini Misri. Mmemkosa Faisal Salum. Unamjua Allan Okello?
Allan Okello tunamuona kikaza, namjua na kazi anayoifanya Uganda ni kazi kubwa sana.
Unamjua? Taarifa zake zimefika Msimbazi.
Na kazi anayoifanya ni kubwa. Sasa shida inakujeje? Ligi yetu ni ligi ngumu kuliko ligi zote sasa hivi. Yule anamleta hapa anaweza asifurukute.
Allan Okello.
Mimi nakueleza, ukamleta hapa na asifurukute. Ligi hii kuna watu wa prison huko, kuna watu sio Mtibwa huko, kuna watu sijui ya na Mungu anakuambia wewe tembea tu na mpanzu. Mwanzo mwisho. Yaani wewe uchezi mpira. Kwa hiyo hapa anatakiwa alete watu ambao wana uwezo kweli, usilete mtu ambaye mashindano ya kawaida tu unamleta. Hii ligi ni ngumu, usione hivyo. Wakina mama wamechemka hapa.
Lakini umemfuatilia Allan Okello uchezaji wake anaweza akaja.
Uchezo anaocheza ule hauna tofauti na mchezo anaocheza, yaani yule simtofautishi sana na Ahoua.
Allan Okello.
Vile vile tu. Hawana tofauti.
Vipi Msimbazi pale akija nafasi yake, uchezaji wake aongezi kitu kweli?
Sawa kwa sababu umri wake ni mdogo labda atazidi lakini mimi nafasi yake mimi sija mimi naona wachezaji walioko Simba wameenea.
Ila Simba inahitaji quality kama Allan Okello. Yaani
Ni quality ya kawaida. Odhiambo yule wa Kenya na yule Odhiambo unamfahamu?
namjua.
Wa Harambee Star. Na huyu nani? Viwango vyao vya kawaida sana. Wa kawaida sana.
Inatajwa kwamba bana Jeruti tumemkosa Faisal.
Hata kama watamchukua huyo aje tu apate experience kubwa zaidi. Nyinyi mnasahau. Juu Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, ni timu kubwa mno. Umeelewa? Usilete mtu ambaye kaibuka jana ukamleta tu moja kwa moja ukamuingiza kwenye from nowhere kwenye timu kubwa kama Simba. Ni ngumu. Simba ina point mtu mmoja ambaye moja kwa moja anaingia kwenye mfumo. Simba ni timu kubwa, namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ni timu kubwa mno. Nyie hamuoni ukubwa sababu mmeizoea. Ile iliyoko nje ya mipaka ni timu kubwa kuliko unayofikiria wewe.
Baadhi ya wadau wanasema kwamba tumemkosa Faisal bwana Jeruti, kwamba bosi yule mchezaji wetu vipi mkubwa.
Ndio pale tunapouliza Simba kacheza finali kombe la shirikisho barani Afrika, Faisal hakuwepo. Umeelewa? Je, huyo Faisal wakati yuko Azam kaisaidia nini Yanga? Faisal hamna hicho saidia. Ni mchezaji sisi tulitaka kumchukua kwa ajili ya kukomoana ile Simba na Yanga. Kwamba tuna Faisal tunaye.
Kwa mchezaji lengo kubwa la kutaka
Ni kukomoana tu huyo Simba na Yanga. Sasa Simba
naomba urudie. Kwa hiyo lengo kubwa la kumtaka nyie Faisal mtaka mkufanyaje?
kuwakomoa Yanga tu basi. Lakini tuseme eti wachezaji eti uwezo. Kuna wachezaji wana uwezo mkubwa kuliko Faisal ndani ya Simba. Umeelewa? Na wameifanyia Simba makubwa. Na ukihesabu unajua kuna Ahoua, ukiweka profile ya Ahoua na huyu bwana Faisal, Ahoua ni kubwa. Kacheza finali.
Lakini watu wanasema wanapendezeshwa sana na uchezaji wa Faisal, yani
Watu wanampenda tu, ana nyota kali ya kumpenda tu. Lakini tuingia kwenye form ni mchezaji wa kawaida sana.
uchezaji wa Faisal na huo kwako upi? Yani mtu akiwa na mchezaji akiwa na mpira mguuni namna
Hata leo ukisema ununue, huwezi ukamwacha Ahoua ukamnunua Faisal, huwezi. Mtu kacheza finali na mchezaji na mfungaji bora wa ligi kuu. Ana profile kubwa kuliko huyo Faisal. Watu wanachompendea ni ile sherehesha, wanaita sherehesha.
si ndio hivyo akiwa.
Labda ile sherehe, lakini sio kusema uwezo na ukubwa kihivyo. Uwezo wa kawaida sana.
Mchungaji, tumezungumza mengi sana ya kimichezo mwanzo mpaka hivi sasa bwana. Mimi sina la ziada ndugu yangu, niweke nukta kwa leo.
Nukta ni kuendelea kwa mimi kama mimi narudia tena. Usije ukaichanganya kwa kugusa wachezaji wa Simba safari hii. Tumewazungushia moto mkubwa sana, utakwenda na maji. Watu wasichukulie utani. Na wachezaji wa Simba, na nimemwambia manager wa Simba, wachezaji wa Simba waambie kabisa wasije wakalogana, watakuja kufa mle.
Ukijaribu kumloga mwenzako
Umekwenda na maji, ni kwa sababu kuna kazi ambayo nimefanya kubwa mno mbele ya wachezaji. Wasije wakajichanganya. Lakini sio unanielewa. Huu ujumbe nimeutuma tokea juzi. Vyombo vya habari vyote nimetuma ujumbe leo nisilaumiwa. Kazi niliyofanya ni kubwa, wasije kila mtu ashinde kwa uwezo wake. Mambo ya kulogana tena hayataki ndani ya Simba.
Tumemaliza mchungaji.
La mwisho kabisa. Tunamsubiria Jayrutty. Atupe hiyo furaha ya mwisho ya jezi. Ndio tunaisubiria sasa hivi.
Yes. Mzigo
Na yeye tunamuombea kwa Mungu ili jezi zikitoka ziuzike.
unakaribia kutoka.
Na sikiliza hiyo eneo hilo. Unajua ni vita kiuchumi. Jayrutty naye itabidi nianze kufanya kazi ya kumuombea, niombee na jezi. Kwanza jezi ya kwanza lazima nianze kuiombea ili jezi zote ziuzike, makontena kwa makontena yauzike. Kwa sababu kuna watu wana roho mbaya, mtu kama yule anaweza akaleta jezi alafu zikadoda.
Kutoka fanya yao.
Sasa kumbe unajua hiyo kitu. Dunia hii unavyoiona inaendeshwa. Sio kama inajiendea tu. Kuna watu wanaiendesha.
Watu wana control mitambo.
Ya. Sasa na mimi ninachofanya sasa hivi, jezi zikija tu zote zile naziwekea moto zile. Moja napeleka madhabahu, inakaa kule, uone atakavyouza yule bwana.
Mchungaji, shukrani sana.
Mungu awabariki sana.